Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, sasa ni wasaa kuweza kujuzana yale yote ambayo yamejiri kwenye meza ya magazeti asubuhi ya leo. Kama ilivyo kawaida yetu, tunamkia kwenye meza ya magazeti. Jina langu naitwa Clinton Epimac Bodensa, nikiwa na director Wilvin kwa usawa zaidi, ambaye anafanikisha wewe uweze kunitazama kwa uzuri na kuweza kunisikia kwa ufasaha zaidi. Mkononi mwangu nashika gazeti la Sports Extra ambalo limeandika kwa mipango hii Yanga inatoboa kafu, Al Hilal waekewa mtego, vigogo waimaliza mechi kwa Mkapa. Simba Sports Club hakuna kulaza damu, mipango mizito ya sukwa kafu, Moses Field jeuri tupu, Mayele aitaka tena hat-trick. Lakini kuna kichwa kinasema Mgunda ndio kila kitu Simba, Kisinda achimba mkwala mzito, asema ana deni kubwa Yanga, aahidi kulilipa kwa Al Hilal, amtaja Ibenge. Hii ni baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kwenda kwenye hatua ya kwanza ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kwenda kukutana na Al Hilal ya Sudani. Lakini vivyo vivyo kwa Simba wanaenda kukutana na De Agosto ya nchini Angola. Hayo yote ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa nitakwenda kuzungumza na wadau kuhusiana mambo mengi ya kimichezo ambayo yamejiri. Mbali ukiachana na hayo, CEO wa Simba ameweza kupata shavu kafu pale katika shirikisho la soka Afrika. Lakini mbali na hilo, jana tunafahamu kabisa ligi raundi ya 4 ndio imekwenda kutamachika baada ya Geita Gold kutoshana nguvu na Singida Big Stars kwa bao 1-1. George Mpole ameanza katika kalamu yake ya mabao, ameweza kupachika bao katika mchezo wa jana. Lakini waamuzi wamekuwa ni changamoto kubwa kwenye soka letu, hususan kwenye michezo ambayo imekwisha kucheza kwenye ligi hii. Tutaenda kuzungumza na wadau wanapi ya kuzungumza. Usisahau tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi. Wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana Buguruni Lozana mkabala na kota za polisi, lakini pia wanapatikana kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia wanapatikana Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Kibada na Mikwambe. Lakini usisahau ukiwa unapendezesha wewe mwenyewe, lakini kumbuka kupendezesha na nyumba yako. Ni kina nani hao? TOK General Supply ni mabingwa wa kuuza bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana pale Chanika Nyeburu mkabala na Kilimanjaro Bar. Endelea kuwa nasi, endelea kufurahia vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.